Mwanafunzi wa darasa la nne shule ya msingi Seseko, halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, anadaiwa kuachishwa shule na babu yake ili aolewe, ikielezwa kuwa babu huyo alipokea mahari ya ng'ombe 16. Jeshi la polisi na wadau wa kutetea haki za mtoto wakiwa na mwandishi wetu Kasisi Costa walifika nyumbani kwa babu huyo anayedaiwa kukimbia pamoja na baadhi ya wanafamilia wengine, ambapo kwa sasa juhudi za kuhakikisha binti huyo anarejea shule zinafanywa na jeshi la polisi na viongozi wa kijiji cha Seseko. Tuungane na Kasisi Costa kutujuza hali ilivyokuwa. Kasisi, tueleze kwa ufupi juu ya mlolongo wa tukio lenyewe hadi mnafika katika nyumba hiyo, ni kitu gani ambacho mlikishuhudia?
Asante sana. Asante sana Ahimidiwe Olotu pamoja na Messi Mbaye hapo studio. Ni kweli tulifika pale kijiji cha Seseko nyumbani kwa babu wa mjukuu huyo ambaye inadaiwa kupokea mahali hizo za ng'ombe 16 kwa lengo la kumwozesha mjukuu wake ambaye ni mtoto wa kijana wake ambaye tayari ametangulia mbele za haki. Inadaiwa kwamba alimwachisha masomo na sasa Juni 14 ya mwaka huu aliweza kupokea mali hizo kwa lengo la kumwozesha binti hiyo, lakini kutokana na taarifa za Wasamaria wema na ambao wanapenda maendeleo ya mtoto wa kike, basi ziliweza kutufikia, lakini pia na kuwafikia jeshi la polisi, ambapo sasa jitihada za kufuatilia kwamba kwa nini imekuwa hivi na kubaini uwepo wa ng'ombe hizo ambazo ni kwa lengo la kumwozesha binti huyo. Basi kwa pamoja tulikwenda katika kijiji hicho, lakini pia nyumbani kwa babu na kufika, lakini pia tuliweza kushuhudia ng'ombe hao ambao walikuwepo zizini hapo, na baada ya kufika na kuwashuhudia, lakini familia ambayo tulikuta alikuwa hayupo, na baada ya kupata taarifa kwamba kuna jeshi la polisi pamoja na wadau wa haki za mtoto, basi babu hakuweza kutokea mpaka dakika hii tunavyozungumza, babu hajarudi pale kijijini. Lakini pia Ahimidiwe, nimeweza kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho kwa njia ya simu Bwana Galonga Mwandu ambaye amesema kwamba ni kweli kabisa ng'ombe hizo zilipokelewa hapo kwa lengo la ikiwa ni mahali ya binti huyo ambaye alikuwa darasa la nne. Kwa hiyo jitihada ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi ni kuhakikisha kwamba binti anapatikana, lakini pia anarudi katika kuendelea na masomo yake ili aweze kutimiza ndoto yake ya Ahimidiwe.
Ninakushukuru sana Kasisi Costa kutoka hapo, na bila shaka utaendelea kutuletea mlolongo wa tukio lenyewe kadiri taarifa zinavyopatikana. Asante sana.
Shukrani.